Ambayo ndani ya shehia 5, ambayo vijiji wenyewe ni kijiji cha Bandari Kuu, Kiwiu Bwamanda, Mkia Ng'ombe, Tondoni, Mji Mpya au wengine wanaita Kibatini, Makangale, Jiwe Moja, Msuka Magharibi, Kipangani na Kijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, msitu wa Ngezi umegawika katika sehemu tano kubwa ya kiikolojia, ambapo ndani yake kuna msitu wa Ndaamba, kuna msitu wa Koko au Kandaa, kuna msitu wa Unyevunyevu, kuna msitu Mnene na msitu wa Maweni. Ndani ya msitu wa Ngezi kunapatikana miti ya aina mbalimbali ambayo wanyama pamoja ndege na wadudu ambao baadhi yao ni adimu na hawapatikani katika maeneo mengine isipokuwa katika kisiwa cha Pemba peke yake, na baadhi yao tayari wamekuwa adimu hali ya kwamba wako katika hali ya uhatari wa kutoweka duniani. Msitu wa Ngezi una jumla ya wafanyakazi 9, akiwemo mkuu wa msitu au mkuu wa kituo cha msitu, msaidizi mkuu wa kituo, watembeza watalii wawili pamoja na walinzi 5. Hiyo ni ramani ambayo inaonyesha yale maeneo matano ya ekolojia katika msitu wa Ngezi. Kwa upande wa utekelezaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanza na ziara za viongozi ambao wametembelea msitu wetu katika kipindi hicho cha miezi 9. Kwanza tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Shamata Shaame Hamis ambaye ni waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, ambao alifanya ziara katika mwanzoni mwa mwezi wa Machi, ambapo alitembelea katika maeneo ambayo yalipendekezwa kwa ajili ya uwekezaji au yaliombwa na wawekezaji mbalimbali kwa ajili ya kufanya shughuli za uwekezaji, ambao maeneo hayo ni bandari ya Mkunguni na eneo la Vumawimbi, ambapo alipata taarifa mbalimbali za kuhusiana na maeneo hayo pamoja na pia katika ziara hiyo alifuatana na au aliambatana na mkuu wa wilaya Kaskazini, mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba, mkuu wa wilaya Micheweni, ofisa mdhamini Wizara ya Kilimo, mkurugenzi wa idara ya misitu pamoja na maafisa wa misitu pamoja na makamishna kutoka Wizara ya Ardhi, Kamisheni ya Ardhi na wawezeshaji wenyewe. Aidha, tumetembelewa na mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Ramadhan Zahor Masud, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa na kaimu nafasi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Alikuja akakagua katika eneo ambalo tulipata athari ya kuunguliwa na moto. Pia alishiriki nasi katika suala zima la uzimaji wa moto, ambapo pamoja na yeye aliambatana na mkuu wa wilaya ya Micheweni, mkuu wa wilaya Wete, katibu tawala mkoa wa Kaskazini Pemba, makamanda mbalimbali wa vikosi na jeshi la polisi, maafisa wadhamini wa idara mbalimbali pamoja na maafisa wengine wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pia tulipata ziara ya Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Zanzibar, ambaye naye alikuja kutembelea vivutio vilivyopo katika maeneo ya msitu wa Ngezi, ambapo na yale maeneo ambayo tayari yalishapendekezwa kwa ajili ya shughuli za uwekezaji, ambapo naye alitembelea maeneo ya Rasi ya Mkia wa Ng'ombe, bandari ya Mkunguni pamoja na eneo la Vumawimbi. Pia tulipata ziara ya mkurugenzi wa idara ya misitu, ambayo hizi alikuwa amefanya ziara mbalimbali ambazo alitembelea maeneo mbalimbali ya vivutio, na pia alifanya mazungumzo pamoja na wafanyakazi wa idara ambao wanafanya kazi katika kituo cha Ngezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika shughuli nyingine ambayo tunafanya ni uhifadhi wa rasilimali za misitu. Katika shughuli hizi kazi iliyofanyika kwanza ni kutoa mafunzo kwa wafanyakazi, ambapo mfanyakazi mmoja ndugu Hamis Ali Hamis alishiriki mafunzo ya kurusha ndege zisizokuwa na rubani, yani drone, ambayo ilifanyika katika kituo cha mafunzo ya kirubani Tanzania, ambapo kiko katika Dar es Salaam, ambapo kituo hichi kipo chini ya mamlaka ya anga Tanzania.
Lengo ya mafunzo hayo ni kuwezesha kutumia ndege hizo, yani drone, ili kuweza kusaidia katika kufuatilia shughuli za uhifadhi wa msitu ndani ya msitu wa Ngezi. Kazi nyingine iliyofanywa ni kazi ya doria. Kwa kipindi cha miezi 9, Julai 2022 hadi Machi 2023, jumla ya doria 143 zimefanyika katika maeneo mbalimbali ya msitu, na katika doria hizo jumla ya kesi 13 zilikamatwa ambazo zinahusiana na usafirishaji na ukataji wa miti ndani ya msitu. Kati ya kesi hizo au kesi hizo zilihusisha ukamataji wa ng'ombe wawili, magari ya ng'ombe 4, baskeli 4, na kesi hizo ziliripotiwa katika vituo vya polisi vya Konde pamoja na kituo cha polisi Wete. Pia katika kazi ya doria kuligundulika kibanda hichi kama kinavyoonekana kwenye picha hicho hapo, ambapo kilionekana na tuligundua kwamba kibanda hichi kinatumika kwa ajili ya kufanya masuala ya uharibifu wa msitu, kwamba alikuwa anakata miti na kufanya baadhi ya vifaa kama michi, kutengeneza vinu na vitu vingine.
Iko wapi?
Kilionekana ndani ya msitu, lakini baada ya nini tulikiharibu.
Hakipo tena.
Hakipo tena, tulikiondoa baada ya kukiona.
Nilidhania kile tulichokiona pale, kile sicho tu.
Sicho. Aidha tuliwanunulia wafanyakazi wa kituo cha msitu sare, ambao jumla ya sare 11 zilinunuliwa na kuwekwa nembo pamoja na viatu vya buti vilitolewa kwa wafanyakazi waliokuwa wakifanya kazi katika kituo hicho ili kusaidia shughuli za doria na pia kuwatofautisha wale walinzi wa msitu kutokana na wale raia wengine ambao wanaingia kwa ajili ya uhalifu ndani ya msitu. Pia tulifanya mikutano ya uhamasishaji ambapo jumla ya mikutano 25 ilifanyika, ambapo tulishirikiana na viongozi wa kamati za uhifadhi, viongozi wa dini pamoja na masheha na wana vijiji katika maeneo ambayo yamezunguka msitu wa Ngezi. Aidha, kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Micheweni tulifanya mkutano mmoja wa kijamii ambao ulihusisha wale wananchi ambao wanajihusisha na uvunaji wa asali ndani ya msitu, na lengo la mkutano huo ulikuwa ni kuwataka wale wavunaji wa asali kuepuka matumizi ya moto wakati wanafanya shughuli zao za uvunaji wa asali ndani ya msitu ili kuepuka majanga ya moto ndani ya msitu. Picha hii ni moja ya vikao ambavyo vilifanyika ndani ya ukumbi huu ambao uliwahusisha viongozi wa dini, masheha pamoja na viongozi wa kamati za uhifadhi. Pia shughuli nyingine zilizofanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ujenzi wa majiko sanifu, ambao majiko haya ni maalum kwa ajili ya kupunguza matumizi ya kuni, ambapo jumla ya majiko 127 yalijengwa, ambapo majiko 86 yalijengwa katika kijiji cha Makangale, majiko 20 Bandari Kuu, majiko 17 katika kijiji cha Msuka Taponi na majiko 4 katika kijiji cha Kiuyu kwa Mana. Mfano wa majiko yenyewe yaliyojengwa ni kama hayo hapo. Pia shughuli za utatuzi wa migogoro, aidha kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Micheweni tulifanya kikao kimoja na wamiliki wa mashamba ambao mashamba yako yako pembezoni mwa eneo la msitu kwa lengo la kuyataka kuyatambua maeneo yao na mipaka yao ili wasiendelee kuingia na kuvamia katika msitu wa Ngezi na kufanya uharibifu. Aidha tuliwataka mashirikiano yao ili kuwa sehemu ya kutusaidia ulinzi katika yale maeneo ambayo yapo karibu na mashamba yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli nyingine iliyofanyika ni shughuli za utalii wa kimaumbile. Katika kuendeleza shughuli hii, kazi zilizofanyika, moja ni kazi ya kutembeza watalii na wageni wanaofika katika msitu wa Ngezi, na katika kipindi hichi cha miezi 9 jumla ya watalii au wageni 3111 walitembelea katika msitu wa Ngezi, Kati hao walikuwemo wageni wa nje 432, watalii wakaazi ambao wale wana resident permit walikuwa ni 92, watalii wa ndani walikuwa ni 67, pamoja na wanafunzi kutoka shule mbalimbali ambao walikuwa ni 2520. Hili ni jadwali ambalo linaonyesha kwa mujibu wa miezi idadi ya wageni ambao wanatembelea katika msitu wetu wa Ngezi. Na hii hapa ni picha inamuonyesha mmoja ya waongozaji wa watalii akiwa na wageni wake katika maeneo ya msitu wakifurahia na kuenjoy mandhari ya msitu wetu wa Ngezi. Katika shughuli za utalii, kazi nyingine zilizofanyika ni kuimarisha miundombinu ya kiutalii. Jumla ya kazi mbili au jumla ya njia mbili za kutembelea watalii zimesafishwa ili kuwezesha urahisi wa upitaji wa wageni ambao wanafika katika msitu wa Ngezi. Pia tumefanyia matengenezo makaburi ya Sharifu pamoja na kuweka vibango vinavyofika 1000 kwa ajili ya kutoa maelezo na taarifa katika njia zile za kupitia wageni. Kazi hii zaidi ilifanywa kwenye eneo la njia ndefu ya kutembezea watalii. Picha inaonyesha hapo kibango kikiwa kinaonyesha mti wa mwavi na maelezo yanahusiana na mti wa mwavi, ambapo ni moja ya kibango kilichopo katika maeneo ya msitu kwa ajili ya kutolea taarifa. Pia kazi nyingine iliyofanyika ni ujenzi wa banda la kupumzikia wageni au watalii. Aidha, katika kuimarisha shughuli za utalii, idara imefanikiwa kukamilisha ujenzi wa banda moja la kupumzikia wageni ambalo liko katika eneo la kituo cha kukuzia utalii au promotion center ambapo kiko maeneo ya Makangale. Aidha, kufanya kazi za utafiti pamoja na kutoa elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti,